Karibu ndugu mtazamaji, leo naenda kujifunza jinsi ya kupunguza ukubwa wa faili la PDF kwa ajili ya kutuma kirahisi mtandaoni au sehemu nyingine yoyote. Basi tunatumia programu inayoitwa Free PDF Compressor. Hiyo programu inapatikana mtandaoni, ukiandika tu ukisearch kwenye Google freepdfcompressor.com, ukibonyeza enter, basi pale inakuletea programu yenyewe inaitwa ni Free PDF Compressor. Kwa hiyo unakuja hapo na download, kisha download programu yako hiyo. Mimi hapa nimesha download moja. Kisha download programu yako hiyo, kisha install, inaonekana hivi. Compressor muonekano wake uko hivi. Ipo simple tu. Kwa hiyo ina sehemu 1, 2, 3, 4, 5 za kuseti kwamba inaweza kama kupunguza size ikawa ndogo sana katika DPI 72, au ikawa katika mfumo wa ebook katika quality ya DPI 150, au katika settings ya printer hiyo katika DPI ya 300 na 300 kamili, ambayo hapa inaitwa ni high quality. Hii hapa ni medium, hii hapa ni low ya chini. Vile vile unaweza kutumia katika pre-press ambayo vile vile ni DPI 300, ambayo ni color preserving, yani haipunguzi uhalisia wa rangi kwenye michoro au kwenye picha fulani. Lakini ya mwisho ni default, a wide variety of uses. Hii inakuwa ni kubwa, kwa hiyo inakuwa haipunguza sana ukubwa wa faili lako. Kwa hiyo ni sehemu hizo tano unaweza kuseti hii program inafanya kazi. Hasa mfano wetu wa siku ya leo ni huu hapa. Tuna faili moja la PDF lina kurasa ngapi? Ngoja tuangalie, lina kurasa 69. Kwa hiyo ina kurasa 69 na michoro mbalimbali. Ukiangalia hii ina michoro mbalimbali na picha mbalimbali. Tayari sasa hilo faili lina ukubwa wa MB 4.05. Kwa hiyo tunataka tulipunguze ili angalau tupate MB chache, tubaki na MB chache. Kwa hiyo ninachofanya naenda kwenye programu yangu pale, naenda kubonyeza kwenye browse. Basi nitaichagua ile faili langu pale, na hapa nataka ni format ya PDF hiyo hiyo, sio format nyingine. Kwa hiyo nitabonyeza open, itaonyesha kuja pale. Hii ni input, hii hapa ni output. Ita save as, okay, itabadilisha jina kidogo yenyewe program. Kwa hiyo nimechagua tu hii ya mwanzo kabisa ambayo ni DPI 72. Kwa hiyo hapo nabonyeza kwenye sehemu ya compress, inaweza kufanya kazi. Ipo kurasa 15, kurasa 30, kurasa 50, kurasa 60. Hapo imeshamaliza. Close. Kwa hiyo hii hapa ndio iliyopunguzwa kubwa. Kwa hiyo kwa saizi hapa inaonyesha ina MB 2. Hii ya mwanzo ilikuwa na MB 5.05. Kwa hiyo imepunguza zaidi ya nusu yake. Kwa hiyo kwa njia hiyo sasa tunaweza kupunguza ukubwa. Na kwa nini tupunguze ukubwa wa hili faili? Kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Moja, ili tuwe na urahisi wa kutuma. Kwa mfano, kama unataka kutuma maombi sehemu fulani, basi kuna sehemu zingine wanataka MB chache. Kwa hiyo ukishapunguza ukubwa huo, basi tayari inakuwa umeshawezesha wewe kutuma hayo maombi. Vile vile kwa mfano kama unataka kuwatumia ndugu na jamaa na marafiki, ili utatumia data kubwa, yani MB nyingi, basi unapunguza ukubwa wa faili hilo na unalituma kwa ndugu wengi iwezekanavyo. Kwa mfano kama hili, baada ya kumtumia mtu mmoja kwa MB 4, hiyo unaweza kutumia watu wawili kwa MB hizo za 4, lakini yote wote ikawafikia. Vile vile tunapunguza ukubwa wa faili kurahisisha uhifadhi, kwamba kama unataka kuhifadhi kwenye simu yako labda, au kwenye kompyuta au kwenye email yako, kwa mfano kwenye Google Drive, basi unapunguza ukubwa ili isijae haraka kule mtandaoni. Itakuwa na GB 15. Kwa hiyo kama unaweza mafaili mengi unataka yote yatunze kwa pamoja, unapunguza ukubwa, yote yanakaa sehemu hiyo moja. Pia inaweza ikawa kwa uhitaji kwamba faili lako liweze kufunguka haraka unapolifungua. Kwa mfano hili, ufungukaji wa hili na ufungukaji wa hili nafikiri itakuwa ni tofauti kwa ajili ya ukubwa wake kulingana na Kompyuta au simu unayotumia. Faili kwa kubwa sana, basi tayari hata zinafunguka inakuwa ni nzito. Kwa ili uweze kufunguka haraka iwezekanavyo kwa wewe mwenyewe, ili uweze kurejea haraka, basi unaipunguza ukubwa wake ili uweze kufungua kwa haraka. Basi ndugu, ilikuwa ni hiyo ndio ilikuwa somo letu la siku ya leo. Maoni au ushauri au mapendekezo sitakuandikia hapo kwenye comment, na vile vile nitaweka link ya hii program kwenye comments ili kila mmoja basi aweze kuitumia kwa ajili ya mahitaji yake. Karibu sana na asante kwa kunisikiliza.